Ndiyo kaka, tuko watano. Mimi, Fuye, Tukae, Nekondo na Tunu. Umegawa mali sawa sawa.
Hapana, hapana kaka. Nekondo ni mjeuri na Tunu sio mtoto wako wa damu.
Anatania kaka.
Nibwe, utakuwa sehemu salama na kuahidi nitakutunza vizuri tu.
Mungu wako.
Jamani, kuna nini? Nini hiki? Baba, nini maana hiki? Nye watu, kwani kuna nini?
Mimi sina cha kuongea. Ninachokijua ni kwamba wewe na Fuye mmeniudhi tena sana sana sana.
Baba, haondoki mtu humu ndani. Kama mtamfukuza Mama Nibwe, na mimi nitaondoka pia.
Kwa hiyo wewe unasapoti unyama na ushenzi alilofanyia mamako, si ndio?
Baba. Nini? Mbona sielewi kitu?
Nekondo, mimi nafikiri tuondoke tu. Hizi ndo zitakuwa dalili zenyewe.
Dalili za nini?
Dalili gani?
Yeah.
Ni kazi gani ambazo umeshawahi kufanya mpaka sasa hivi?
Nimefanya kazi nyingi tu ila ni za watu. Ila sasa hivi ndio nataka nifanye kazi zangu na natafuta mtu ambaye nitashirikiana naye. Natafuta mtu ambaye nitaanza naye kuanzia chini mpaka nafika juu. Umeona? Mtu ambaye nitamwamini na ataniamini. Na naamini kwamba 100% lazima nitafika juu. Vipi, hautaki tushikane mikono kufikia ndoto zetu?
Hamna kitu. Nekondo, naomba unisaidie kubeba mizigo.
Hapana, huwezi kuondoka.
Kwa nini nisiondoke?
Unaenda wapi?
Kwani alikuwa wapi? Si aende huko?
Hapa kuna kitu.
Tutaongea tukifika nyumbani kwangu.
Nahitaji kuondoka kwenye nyumba.
Mimi sitaki. Siwezi kuondoka. Na wala wewe huwezi kuondoka mpaka nijue kwa nini unaondolewa kwenye hii nyumba. Baba, wamekuambia nini hao paka watu wasiokuwa na fadhila? Umesahau kuwa shangazi Kasuku aliweka mchanga kwenye chakula akamsingizia Mama Nibwe? Na huyu mwaji mdogo aliweka dawa kwenye chakula alimanusura amuue mama mdogo Nibwe.
Dawa? Mchanga? Mbona silijui hili?
Baba, ni uongo gani ambao ameusuka ambao amekwambia ikapelekea wewe hukufikiria hata mara mbili? Sijaeleweka? Sasa nasema hivi, Mama Nibwe hawezi kutoka humu ndani.
Nekondo.
Tulia mpaka nijue sababu ya yeye kuondolewa humu ndani ni nini.
Nekondo unakuwa Huruma. Ungejua huyo unayemtetea ndo aliyemwekea limbwata baba yako kwa ajili ya mali, wala usingeongea hivyo wewe.
Sasa hapo nini cha ajabu? Si mume wake ulitaka kuwekewe ilo limbwata au? Kama unaona ni raha kuweka ilo limbwata, mbona hujapata hata bwana kumwekea ilo limbwata?
Wewe Nekondo, shika adabu yako wewe.
We, mwache.
Hatoki mtu humu ndani mpaka nitapojua kwa nini mama Nibwe anafukuzwa.
Nimeambiwa huyo mtoto sio wangu.
Mtoto sio wa kwako.
Kwa hiyo ni baba mdogo Fuye. Baba mdogo Fuye, mbona unaona wivu uwezo wa baba yangu jamani?
Mtoto mshenzi kabisa wewe, pumbavu.
Ishia hapo. Wewe. Ishia hapo hapo. Kwanza hii mada imetokea wapi?
Usijali, nitakuhadisia kila ushetani wa mtu humu ndani. Yaani mpaka naona aibu. Yaani kusema hii nyinyi familia yangu, mnanitia aibu jamani.
Nikisema ukweli na Mungu ananisikia, nitaji kuondoka humu ndani.
Nakubaliana na wewe, ila sio kwa sababu ambayo wao wanayo. Mama Nibwe amepata kazi 2ghaafilmtz kama mwandishi msaidizi, na mimi kama mwanamke mwenzake nimeamua kumsupport ili kutimiza ndoto zake ambazo nyie mlizidharau.
Kaka, unakubali kushindwa?
Kaka, hii ni aibu yeye kukushindwa.
Sikubali kushindwa. Nasema hivi, hakuna kutoka nje.
Baba,
Eti nini?
Narudia tena, ukiwa we ni mke wangu na hicho kiumbe ni cha kwangu mimi, hakuna kutoka nje ya huo mlango. Na hiyo kazi unayokwenda kuifanya hiyo, hakuna kwenda.
Nini? Lakini ukumbuke hii ni ndoto yangu, ni lazima niende nikafanye hivyo.
Ya kitoto hiyo.
baba, huwezi kumfanyia hivyo lakini
Nimeshaamua.
muuaji, shangazi matamaa. Yaani nyie mpo tayari kuvunja kila kitu au hata kumvunja mtu ili tu mpate mnachokitaka. Mtanikumbuka.
Wewe sukari.
Nibwe hatonipenda tena. Na nimeshapoteza nafasi yangu ya kurudiana naye tena.
He? Ulikuwa unaua ndege wawili kwa jiwe moja?
Mwacheni hizo mada nyie. Kaka ameenda kubadilisha tena ule usia. Na safari ndio tunapoteza kabisa.
Sijui nifanyeje.
Mimi hata sijui kwa kweli. Kwa mara nyingine tena tunafeli. Wewe hapo Fuye. Wewe hapo ulipo, kaa usubiri kaka afe, uchukue hilo jiko lako Nibwe. Na sijui hata umeona nini kwa Nibwe na wewe.
Hebu tunafanyeje kuhakikisha uhusia unabaki vile vile uwe mara ya mwisho? Hilo ndio jambo la msingi saa hizi. Eh?
Tunasubiri kaka afe abebe Nibwe.
Sasa mpaka tumemaliza kujadili hichi kitu. Au
Hello?
Hello Nibwe, mzima?
Mimi niko poa.
Nitaka kujua tu kama umefika salama.
Mimi nimefika salama, asante.
Hivi ulisema unaishi wapi vile?
Mtaani tu, kwani kuna shida?
Hamna. Unaishi na wazazi wako au we mwenyewe?
Nimefurahi tu.
Okay. Kesho tutaonana, si ndio?
Tutawasiliana, hata usijali.
Haya.
Furaha yangu au mke mtiifu, kitu ambacho hakijawahi kuniletea manufaa yoyote hadi sasa. Nachagua nini? Ila bahati haijirudii mara mbili.